Mkuu mpya mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa saa 24 kwa watendaji wote wanaosimamia idara mbalimbali katika manispaa za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kueleza utekelezaji wao wa majukumu tangu walipopewa majukumu katika idara hizo. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Makonda ambaye ameteuliwa hivi karibuni akitokea katika halmashauri ya manispaa Kinondoni ambapo alikuwa mkuu wa wilaya ametoa agizo hilo mara tu alipofika katika ofisi ya mkuu wa mkoa iliyopo Ilala Boma, ambapo alikutana na wakuu wa wilaya za Temeke na Ilala pamoja na katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wa idara kutoka halmashauri za jiji la Dar es Salaam, ambapo amesema hatamvumilia mtendaji yoyote atakayeshindwa kusimamia majukumu aliyopangiwa ya kuwatumikia wananchi.
Leo ninaomba jambo moja tu, na nisingependa kuchukua muda wenu mpana mrefu. Ninawataka wakuu wote wa idara ndani ya masaa 24 mnipatie ripoti ya kila idara ulionayo. Kama ni swala la maji, Dar es Salaam tuna maji kiasi gani? Uhitaji ni kiasi gani? Miradi gani tulionayo inayojibu uhitaji huo, na namna gani kama mkuu wa idara umejipanga? Hivyo hivyo kwenye upande wa elimu, hivyo hivyo kwenye upande wa ulinzi. Nimetoka kuonana na Siro na nimeshampa maelekezo hayo. Kwa hiyo kesho naamini masaa 24 yatakuwa yametimia.
Miongoni mwa idara zilizopewa saa 24 kuwasilisha taarifa zake ni pamoja na kitengo cha biashara, kitengo cha afya, usafi na mazingira, ukusanyaji mapato, elimu, afya na kitengo cha ustawi wa jamii. Mkuu wa wilaya Ilala Raymond Mushi akizungumza mara baada ya kutolewa kwa agizo hilo amesema kinachofuata ni utekelezaji wa maagizo hayo mara moja.
Ulikuwa mchezaji kule, sasa umekuwa ni captain, unajua kila mchezaji uzuri wake na udhaifu wake. Kwa kazi yako tu ni kusema we rudi hapa, sogea pale, tunasonga mbele. Kwa niaba ya wenzangu hawa tunakuhakikishia tena kwamba sisi kwa muda wote tutakapokuwa tuko chini yako Dar es Salaam, tutafanya kila inalowezekana ili malengo haya yaliyokabidhiwa yafanikiwe tena kwa kiwango cha juu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.